Kwa jina naitwa Leonia Chamaina Mkuyu, mwenyeji wa hapa Ikola, mfanya biashara mdogo mdogo wa dagaa hapa Ikola. Tunazo changamoto katika biashara hii. Wakati mwingine pesa inakuwa ni ngumu kwa wamama, na mboga zinapokuwa zimepatikana hapa mwaloni, changamoto tunajikuta wamama wa hapa Ikola pesa za kuingilia mle kati kuchukua mboga kwa walioleta zile mboga inakuwa ni shida, na hawakopeshi, wanataka taslimu. Tunajikuta mboga nyingi, lakini wamama hatupati kutokana na changamoto ya ukusaji nini wa pesa. Kwa sehemu kubwa wamama wa Ikola tunatamani na sisi tupate mikopo kama wanawake wengine. Tumekuwa tunasikia Mama Samia anatoa mikopo, Mama Samia anatoa mikopo, lakini kwa hapa Ikola hatuoni. Wamama ni kuhangaika huku tunasomesha watoto. Hivi majuzi mwanangu amerudi nyumbani kwa kukosa hela ya kupeleka bodi huko ili mwanangu akae huko shule. Amerudi kwa kukosa bakuli 6. Ninaye nyumbani. Sasa hivi angekaa na wengine shule, lakini yuko nyumbani. Anasoma anatoka nyumbani, lakini yale masomo ya usiku na mengine hana. Sasa nifanyeje?
Mimi kwa jina naitwa Lestuta Petro Mirambo, ni mkazi wa Ikola na ni mfanya biashara mdogo mdogo, yani kama vile mjasiriamali tuseme. Kero kubwa hasa sisi wakina mama ni kwamba hatuangaliwi kama wakina mama, kwa sababu mikopo hatupati kama wakina mama, msaada wowote kwa wakina mama hatuna. Tunajitahidi sana kupiga kelele ili wakina mama tuwezeshwe, lakini inashindikana. Kwa hiyo sasa, yeye kama mama tunaomba atupe msaada wa kutusaidia sisi kama wakina mama wenzake, ajue anatuwezeshaje. Unaona? Kwa sababu tutakapowezeshwa sisi na sisi tutawezesha kizazi chetu ambacho ni kinachokuja. Lakini kama sisi tusipowezeshwa, unategemea sisi wanaokuja nyuma yetu wanawezeshwaje?
Mikopo mmeshafuatilia mkafikia hatua gani kama nyinyi akina mama?
Tumeshafuatilia, na mimi hapa nimefika siku ya Jumanne kutoka Mpanda, na kuna mtu mmoja nilifika kule nikaongea naye na aliniambia kwamba ndio mikopo inakuja, lakini wakina mama hawaipati kwa sababu mingi inaishia huko huko nyanda za juu. Huku sisi tulioko ziwani hatupati misaada kutoka huko kwa sababu sisi huku tuko mwisho. Kwa hiyo natakiwa hata sisi watu wa mwisho watuangalie kwenye uchaguzi. Sisi wakina mama hatujulikani tupo mwisho au tupo mwanzo, tunachagua. Unaona, lakini kwenye upande wa uwezeshaji ni kwamba sisi wakina mama huku wa ziwani tunaonekana tupo mwisho.
Kwa hiyo sisi hatuna masoko. Na hapa tulipo tumetenga tu maeneo kwenye viwanja vyetu. Yaani hatuna maeneo kusema kwamba tutaweka dagaa zetu au tuna masoko ya kuweza kuuzia dagaa zetu. Kwa hiyo ndo kero zetu ambazo tulizonazo wananchi, ili na sisi mtuelewe na kutusikiliza na kutusaidia kwa hili. Naomba watufikirie ni jinsi gani tupate masoko ya kuuzia dagaa zetu na sehemu ambazo tunaweza tukapata sehemu za kuanika dagaa zetu. Maana tunahangaika sana. Wengine unakuta wanaanika chini kwenye michanga. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kwa hilo.
Tunatamani elimu kwanza. Tukishapata elimu kisha mikopo itufuate sasa. Maana yake ukishachangamshwa akili, akili ikishachangamka tayari unaweza kwenda hata ofisi yoyote ile kuomba mkopo, au tukaitisha wale watu wakaja kwenye vikundi vikundi vyetu wakatuwezesha kutokana na kile kiasi tulichonacho. Lakini kwa hivi hatuna.
Yaani napozungumzia filima haya ni makila ambayo yanakuwa yanavua samaki, wale samaki wanavuliwa kule, yale makila yanakuwa hayana capacity. Yaani uwezo wake ni mdogo, ila anajikuta yanachukua samaki wengi, afu ukienda kuyatoa katika maji yanakatika. Yanafanya yale makila yazame kwenye maji, yanakaa majini mle kwa muda mrefu, yanakuwa kazi yake ni kushika samaki na wale samaki wanakuwa wanakufa mle. Ina maana sisi wananchi hatufaidiki na chochote kile pale, kana kwamba dagaa wanafukuzwa na samaki kutoka kule kushuka huku chini. Sisi wavuvi wa dagaa tunavua samaki, tunavua dagaa kupitia samaki. Kwa ni kama vile mfano wa maisha tu, afe mtu azaliwe mtu. Ili uvue samaki, uvue dagaa, lazima samaki wateremshe dagaa huku. Kwa wale filima yao wale ni uvuvi ambao mkoa wa Kigoma wanaujua sana, kuanzia Luega, napozungumzia Luega mkoa wa Kigoma anakuwa anafahamu, kwenda huko mpaka Kigoma mjini, filimani nyingi. Kwa bwana samaki wale wahusika wa swala la uvuvi wanajua uvuvi haramu ni nini. Tunawaomba sana katika mkoa wetu wa Katavi hilo swala halipo. Namshukuru sana bwana samaki hapa kijijini kwetu, kijiji cha Ikola mkoa wa Katavi, bwana Dominic anafanya kazi sahihi Na Mungu ambariki. Hapa Filimaya hatuna, ila tunazisikia zipo huko Kigoma.
Kwa majina naitwa Mkubwa Benjamin Chamaina. Sawa, mimi ni mvuvi kutoka Ziwa Tanganyika na hali ya uvuvi wa Tanganyika jinsi ulivyo. Sawa. Sisi tunashukuru kwa msimu huu mama kutufungulia ziwa Tanganyika. Maana msimu jana alifunga ziwa Tanganyika, watu wamepita kwenye hali ngumu, changamoto kubwa ya maisha kwa sisi wavuvi. Uvuvi huu sisi kutoka hivi, kipato chetu sisi kulisha familia, kusomesha familia na kutoka kwenye nyakati ngumu. Uvuvi huu sisi unatufanya tukize mahitaji yetu ya msingi na watoto wetu sisi. Kwa tunachoomba hata mwakani mama yetu Mama Samia asije kutufungia ziwa letu sisi Tanganyika. Tunamshukuru Mungu wakati huu mwaka huu tangu ziwa limefunguliwa, ziwa likufungwa, kipato kimeonekana, wafanya biashara kama wanawake hao wanapambana kutunza familia zao. Ni hivyo, tunashukuru. Ilikuwa ngumu sana, hali ilikuwa ngumu, watu kupitia nyakati ngumu sana. Yaani tuseme kipindi funga ziwa ikaribishwa wizi sana katika mikoa hii mitatu ambayo Kigoma, Katavi na Sumbawanga. Ikaribisha wizi mkubwa sana, vijana wamejiunga kwenye makundi ya ajabu ajabu. Lakini mwaka huu ziwa limefunguliwa ziwa hili limefanya vijana wajichanganye kwenye kazi ya kuvua, watafute pesa, wachane na kazi za kutapeli watu. Kwa hiyo tunashukuru kwa muda huu mama alivyoacha ziwa letu kufunguliwa tufanye kazi.
Na ziwa limefunguliwa mwezi wa ngapi?
Ziwa kwa mwaka huu halikufungwa.
Okay.
Halikufungwa, ilifungwa mwaka jana mwezi wa 6.
Lakini hali ya mazao ya uvuvi kwa mfano samaki na dagaa kwa sasa hivi hali ikoje?
Tunamshukuru kwa mwaka huu alivyofunga ziwa na kufungua, dagaa wametoka. Dagaa wameonekana kama wanapowaona, tunapata kwa wakati, mahitaji tunapata kwa wakati. Yaani niseme hivyo tu.